Ni watu wachache sana wanaoweza kufunga ndoa, sio kitu rahisi. Hata kama wewe ni mzima, hata kama una magari na majumba, sio kitu rahisi. Hata kuvaa tu pete sio kitu rahisi. Kwa hiyo ni furaha tosha.
Moni na Zakayo we wanapendana we. Moni, Moni, Moni huyo.
Yaani leo najisikia furaha isiyokuwa ya kifani, nasikia raha alivyopendeza kang'aa. Ulemavu wake sio kwamba unamsababisha kwamba awe na mapungufu, hapana. Kwa sababu ni binadamu aliye kamili, anahitaji naye kuwa na familia na kila kitu, na akaolewa na mtu ambaye angalau mwenye kukusa roho kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Je, nikifanya hili jambo si ni safi? Lakini mimi kwa Monica leo limetimia, nashukuru sana. Huyu anastahili kuwa mama wa nyumba, kwamba wewe nimekuweka hapa, mimi nimeenda kazini nitakukuta tu, hamna shida. Kunisalia Moni watoto hapo ni Mungu ndio anayeweza kupanga. Huwezi kulazimisha ukapangua kwamba sasa sana kwa sababu nimemuoa nataka watoto.
Kenda kwangu nalinga tu najidai, hata nikae kwenye makochi najipozi tu hivi. Mungu ana amani. Watoto nitazaa wengi kama mkupuo. Kumfulia nguo, umpekee, ukifata maji asubuhi umletee ndoo nzima ya maji, anaoga ndoo nzima.
Kama mtu mwenye usonji au mwenye changamoto ana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, kwa hiyo ana uwezo wa kuja kupata watoto, na nimeona wengi wenye watoto ndani na nje ya nchi. Hata mtu aweje, akishapata mtoto anakuwa na wajibu. Kuna kitu Mungu anakuwa amekiachilia kwao. Kwa hiyo mimi najua wana uwezo wa kulea na wana uwezo wa kuwakuza na wakafika mahali pengine.
Nimefurahi sana, Moni ameniheshimisha, ambapo mimi labda nilikata tamaa, lakini leo naona ulimwengu mwingine mpya kabisa, kitu ambacho sikuwahi kukipanga wala kuamka nimewaza kuwa hivi Monica labda ataolewa, lakini leo nimeona kwa macho yangu Mungu amenitendea. Nafurahi sana.
Kwa sasa hivi kwa sababu amehalalishwa kwamba ni mke wa halali, inanibidi nimtengenezee Monica maisha mapya.